Karibu katika EM Online TV na leo hii tupo katika wilaya ya Ludewa. Upo nami mtangazaji wako Ivan G. Leo hii tunataka tukuletee kitu kipya kabisa ambacho ni kipindi kipya katika TV yetu ambacho kitakuwa kinaitwa Haso za Kitaa. Katika Haso za Kitaa tutakuwa na vitu vingi sana ambavyo tutakuwa tunafanya, lakini kikubwa ni kuwatembelea vijana mbalimbali walioweza kufanikiwa kufikia level fulani ya maisha, afu watupe stori yao kidogo, ilikuwa kwaje mpaka wakafikia hatua hiyo na nini iliwasukuma mpaka wakafikiria kupata mawazo hizo ya kufanya biashara au kufanya kitu fulani ambacho kinaweza kuwaingizia kipato. Na leo hii tutakuwa na kijana mmoja ambaye ana duka lake la nguo kubwa sana kwa hapa wilaya ya Ludewa ambaye anafahamika kama kwa Peter Pambakali, na ndo tutaanza naye. Karibu sana. Katika kipindi chetu cha Haso za Kitaa na tumefanikiwa kufika kwa Peter Pambakali Ludewa, na leo hii tutakuwa na maswali naye machache tu aweze kutuelezea historia yake kidogo, tangu alikoanzia, changamoto za biashara yake na ni kwa namna gani aliweza kufikia hatua hii aliweza kufikia. Maanake tukiangalia duka letu tunaona liko vizuri. Kwa haraka haraka unaweza ukafikiria kwamba tuko maeneo mengine, aidha ni Dar es Salaam au Njombe au sehemu nyingine, lakini ni Ludewa inapatikana.
Asante. Kwa majina naitwa Peter Ndunguru maarufu kama Peter Pambakali. Ni mfanyabiashara wa hapa Ludewa.
Asante sana bwana Peter Pambakali, tunashukuru kwanza kwa kukubali wito wako kuweza kufanya mahojiano nasi. Tulikuwa tunapenda tufahamu machache sana, kwanza historia ya biashara yako. Kwanza tungependa kujua kabla ya yote, kabla ya biashara hii ulikuwa unapiga mishe gani?
Ni historia ndefu sana, ila ni mapito tu. Mimi mpaka kufika hatua hii ya leo nimetokea kwenye kazi yangu ya bodaboda. Mimi ndiye bodaboda mpaka dakika hii, ndiye bodaboda ambayo sijaacha, naendeleza hata kama niko na hii duka, ila chimbuko kubwa ni bodaboda. Mimi ndiye bodaboda ambao ndio ikapelekea mimi nikusanye hela hapa na pale mpaka kufika hatua ya kuplani kwamba nifungue biashara ya nguo, ndo mpaka mnavyoona sasa. Kwa hiyo chimbuko kubwa kazi yangu ya bodaboda.
Asante sana. Ya bodaboda ilifanya yani nataka nifahamu kidogo, yani kutoka bodaboda mpaka Peter Pambakali, nini kilikushawishi au ulipata wazo gani yani mpaka ukafikiria utanue wigo wa biashara kutoka kwenye bodaboda mpaka uje uhamie katika biashara ya uuzaji nguo?
Unajua sisi kikawaida binadamu au vijana sisi tunaishi kwa tamaa. Vijana wengi sana tunaofanya kitu hatufanyi kitu kwa malengo. Ila mimi nilipitia magumu sana na changamoto nyingi sana. Kipindi naendesha pikipiki hapa bodaboda, nilikuwa na miliki za kwangu, mwisho wa siku zikanipotea. Kuja kurecover sana, nikawa nimeshajitambua kwamba okay, kuna nafasi ya kufanya nini, ya kujiwekea akiba. Kwa hiyo nilikuwa naendesha pikipiki huku nimeshajiwekea asset. Pia nilikuwa na malengo kwamba mimi katika maisha yangu lazima niwe mfanyabiashara mkubwa. Unaona? Hata kama nilikuwa nazunguka na bebelea wateja 1000 moja, ila malengo yangu mimi nije nifungue biashara ya duka. Nilikuwa na wivu sana wenzangu naoona nikitembea, nenda Dar, nenda wapi, naona wenzangu na maduka makubwa ambao ni vijana. Kwa hiyo nikaona sio vema sana, acha mimi na mimi nifanye nini? Nijikusanye. Kwa hiyo nilikuwa na wivu sana wenzangu ambao wameendelea na wanakifanya kile kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa hiyo na mimi nikaamua nifanye hivyo.
Asante sana. Hapo hapo kwenye mchongo wa kutoka kwenye bodaboda kuja kwenye Pambakali, yani kwenye biashara ya uuzaji wa nguo, nilipenda nifahamu au nikuulize swali moja. Kuna ishu moja nimeiona na pia nimeisikia sikia sana kwenye bodaboda. Kuna moja ya vitu ambavyo vinawaingiza hasara au vinawarudisha nyuma ni kamari. Je, hii kwako ikoje? Ushawahi jihusisha na mchezo huo au ushawahi jaribu na ukaingia rosi au hujawahi kucheza kabisa?
Hapo kwa kweli yaani unavyoongea swala kamari mpaka unanishtua. Kwa kamari mimi ukiuliza hapa Peter bodaboda, Tuachana sana Peter Pambakali ya Peter bodaboda. Sisi ndo maarufu sana waanzilishi wa kamari hapa mjini. Kwa hiyo swala la kamari hiyo kwangu mimi ndo nimelifanya sana, ila nikafika hatua likakoma. Vijana wengi sana hapa mjini, wengi nimefika nimewakuta na bado wapo. Kwa hiyo kamari, vijana kamari ndio imetupoteza. Hata sasa hivi mimi singekuwa naongea hivi, ningekuwa mbali sana. Ni mipango tu ya Mungu, ila kamari imenipoteza. Kamari inasababisha ambao vijana wengi sasa hizi hawaangalii future, wanaangalia maisha yameshafika, kwa kuwa wamepoteza nyingi sana, wameshakata tamaa. Kwa hiyo hapo mjini sasa hizi kamari kidogo imekata, ila kamari ndo imenipoteza sana, ilinitoa kwenye fomu yani.
Ah, okay.
Leo hii kubrand jina ni ngumu na kubrand biashara ni ngumu. Kwa hiyo nitafanyaje? Ibidi tu nianzishe timu hata kwa hasara. Leo biashara ya michezo ni ngumu. Kwa hiyo nikaanzisha timu inaitwa Pambakali FC, nikatoa jezi, mpaka sasa ipo inaendelea kudumu hapa, inaendelea kuzingua zingua. Ila hata leo nilikuwa naongea na dogo pale kwamba tunataka tuanzishe brand fulani hivi ya Pambakali, logo fulani hivi ya Pambakali. Unaona, kutakuwa na t-shirt ambazo zimeandikwa Pambakali, kofia, nini, vitu vingi ambavyo tutakuwa tunavidonate pale Pambakali, Pambakali. Kwa hiyo kikubwa dua tu, mambo yote tutayafanya kwa wakati ukifika.
Na kwa kumalizia kabisa, unahisi labda vijana wa Ludewa kwa kifupi sana wanakwama wapi vijana wengi sana ni kufikia angalau hatua moja ya maendeleo, ni kutoka hatua moja kwenda nyingine?
Hapo bwana, maana mimi ni kijana wa Ludewa hapa hapa, nawajua vijana wote, nawajua sana. Changamoto ambayo inawapata vijana wengi wa hapa mjini Ludewa, si semaje yani. Sio kwa mitaji hawana, mitaji wanayo. Kikubwa yani wanashindwa kusubutu. Naona kusubutu, wamejaa aibu. Kwa hiyo changamoto ambayo mimi naona vijana wengi wanapitia kuthubutu, wanaogopa sana kuthubutu. Unaona, kwa hiyo ni hizo tu, mitaji wanayo ila wamejaa woga pia. Wengi sana hawajatoka, hawajatembea sehemu tofauti tofauti.
Asante sana. Kuna hiyo kitu kimoja umegusia kutembea. Vijana inabidi tuamke kama wilaya ya Ludewa, inabidi licha hata kama tutashindwa nauli ya kutembea, kuna smartphone. Unaweza ukaitumia smartphone yako kwa kuweza kuangalia vijana wengine wa maeneo mengine wanafanya nini, afu nao ukapata idea ya kufanya. Kwa nami mtangazaji wako Ivan G, na nyuma ya kamera ni F6 Franco. Asante sana.